Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimezungumzwa sana tokea siku ya Jumapili, siku ya tarehe 4 mwezi Agasti, ambayo ilikuwa ni siku ambayo Dar es Salaam Young Africans ilikuwa ndo kilele cha siku ya wananchi, yani ndo Yanga Day tunaweza kusema hivyo, baada ya wapinzani wao wa jadi Simba kufanya sherehe zao siku moja iliyopita, ni siku ya Jumamosi tarehe 3 ambayo ilikuwa ni Simba Day. Sasa siku ya Yanga Day bwana, kumekuwepo na mixed feelings. Yani kila mtu alikuwa anazungumza la kwake ambalo yeye mwenyewe analijua kuhusiana na show ambayo ilikuwa imetolewa siku ile. Kuna wengine wanasema kwamba Harmonize, of course Harmonize ndo alikuwa main act, yani ndo alikuwa performer mkubwa pale ambaye alitakiwa atumbuize siku hiyo, na of course alifanikisha hilo, lakini kila mtu alikuwa anazungumza the way ambavyo yeye alivyoitazama show hiyo. Kuna wadau bwana wamekuwa wakisema kwamba show bwana haikuwa nzuri, yani show haikuwa kali kama vile ambavyo watu walikuwa wana expect. Kuna wengine wanadai kwamba show ilikuwa ni ya kawaida sana, yani Harmonize hakutendea haki kitu ambacho watu wengi sana walikuwa na expect kwamba atafanya. Kuna watu wamesema kwamba Harmonize aliingia ameangalia chini, lakini leo tuko hapa na ABIKUBANGA anataka kuelezea kuhusiana na hii issue, ameweka sawa kuhusiana na vitu vyote ambavyo vinaendelea kuhusiana na show ya Harmonize, yani utetezi wa Harmonize umetendwa na ABIKUBANGA, na tuko naye hapo, utamsikia mwenyewe alichokizungumza, point ambazo amezisema kufuatia kwa show hiyo ambayo ameifanya Harmonize siku ile ya tarehe 4 pale Jumapili, kilele cha siku ya wananchi jijini Dar es Salaam. So of course, moja kati ya sababu ambazo zimefanya ABIKUBANGA azungumze haya ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia negatively hiyo show ya Harmonize. Kuna wengine wanasema kwamba katika ile show aliyejitahidi zaidi alikuwa ni Marioo. Of course, kwa sababu siku ile walikuwa wasanii wengi sana walipanda akiwemo na Harmonize, lakini alipanda Christian Bella, alipanda Ali B, alipanda Marioo, alipanda Rayvanny ambaye alipandishwa na Harmonize mwenyewe. Lakini hawa wote kila mtu aliingia ambavyo kwa ubunifu wake tofauti tofauti. Umeona watu wengi sana huaga entrance ndo kitu ambacho kinafanyaga show iwe na vibe au la. Yaani moja kati ya vitu ambavyo watu huaga wanajali zaidi ni entrance. Watu wanaangalia the way ambavyo hawa wasanii wanavyopanda stejini wanapandaje, hususan katika show kubwa za klabu kama hizi. Umeona? Tumeona historia inavyoonyesha watu wanasubiriaga sana waone ubunifu ambao hawa wasanii wanakuja nao. Kwa mfano, kama unakumbuka vizuri, Diamond alishuka na helicopter akiwa na Manara. Diamond alikimbia sana uwanjani, mambo yalikuwa ni mengi. Lakini ukiachana na hilo pia tuliona pia kuna wasanii wengine huwaga wanaingia na farasi katika hizi show za klabu. Lakini pia kitu ambacho kilikuwaga ni cha kipekee zaidi pia ni kitendo ambacho alikifanya Harmonize. Yeye mwenyewe Harmonize alipandaga siku moja ya wananchi, aliingiaga pale Benjamin Mkapa na kamba, yani kama askari. Umeona bwana, ilikuwa ni moja kati ya show kali sana. Alidondoka lakini still alifanya kitu ambacho ni very unique na ili trend ile show zaidi ya siku 4 kama unakumbuka vizuri. Umeona? Lakini hii show ambayo imefanywa siku ile ya Jumapili na Harmonize, watu wengi sana wameitoa dosari wakilinganisha na show ambayo alifanya Alikiba. Alikiba yeye siku ya Simba aliingia na ki convertible pale, ki BMW fulani hivi kinafunuka juu chekundu. Umeona bwana? Alikiba bwana alimake headline kwa kuingia na ki BMW convertible, yani kimefunguka kibandawazi, Mwijaku ndo alikuwa anaendesha show ikaenda hivyo. Lakini hata katika show ya siku ya wananchi pia tuliona wakina Marioo nao pia walipanda stejini wakiwa na walikuja na ubunifu wao tofauti tofauti. Umeona alikuja na pikipiki, Rayvanny alikuja na guta lina madumu ya kutosha, umeona. Kwa hiyo Harmonize yeye aliingia akiwa anaangalia chini. Umeona watu wakaona kama vile Harmonize bwana ameingia kinyonge. Mwijaku amesema sana kuhusiana na hiyo issue. Wadau wengine kibao, page kibao za mitandao, watu wamesema sana kuhusiana na hii issue ya Harmonize kwamba amefanya show ambayo ilikuwa very normal. Ukiachana na hao, ukiachana Mwijaku na watu wengine pia, Baba Levo alizungumza pale pale siku ile ile wakati show inaendelea. Baba Levo akaposti katika ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba kuna msanii ametuharibia show. Umeona watu wakawa wameshaelewa kabisa hapa alikuwa anampiga kijembe Harmonize. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba hii situation bwana imekuwa ni nzito. Situation imekuwa nzito, mambo yamekuwa ni mengi na ni jambo ambalo kidogo limekuwa sasa ni overwhelming kwa Harmonize. Maana Harmonize mwenyewe hajazungumza chochote mpaka sasa hivi kuhusiana na hizi issue, lakini wapo watu ambao wapo kwa ajili ya maslahi ya Harmonize, wapo watu ambao wanazungumza in a favor ya Konde Boy.
Umeona, na huyo si mwingine bali ni ABIKUBANGA. So hapa moja kwa moja bila kupotezea muda zaidi, nataka umsikilize mwenyewe ABIKUBANGA alichokisema kuhusiana na watu kumsema vibaya HARMONIZE kuhusiana na show hiyo, lakini pia vile vile alichokisema HARMONIZE, alichokizungumza ABIKUBANGA kuhusiana na show hiyo kwa ujumla ilikuwaje kwa upande wake yeye. Nataka hapo umsikilize ABIKUBANGA, huyo hapa.
Nyota ya Mondi, nyota ya Wema, nyota ya Mandonga, nyota ya Mzee Mpili, nyota ya Chama, nyota ya Mzee Magoma, nyota ya Faisal Toto zote anazo HARMONIZE. Na ndio maana unaona show yake inaongelewa mpaka na wapinzani. Umeshanielewa bana? Na ukiona mtu anaongelea show ya HARMONIZE anasema show ni mbaya, ujue mamluki. Huyo atakuwa Simba huyo. Hakuna mtu wa Yanga anaweza akasema hiyo show mbaya. Umeshaona sisi tumeenjoy. Na wanashindwa kujua HARMONIZE anaenda pale kama msanii, lakini anaenda pale kama shabiki. Na ndio maana kuimba anataka, kushangilia anataka, yani furaha inamzidi. Kwanza si shida yetu kumuona HARMONIZE tu bana, nyimbo si tunazo. Haya bana, baadaye.
Yeah. So hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA kwa mujibu wa yeye alichokinotice kwenye show ya HARMONIZE. Lakini ABIKUBANGA hakuishia hapo, akaendelea kuzungumza hapa katika caption yake aliandika hivi kwamba Simba tu ndio wanaongea, Yanga wenyewe wamenyamaza kimya. Yani kwamba watu wanaomzungumza HARMONIZE kwamba show yake haikuwa poa ni Simba tu, lakini sio mashabiki wa Yanga. Lakini pia ABIKUBANGA kupitia ukurasa wake wa Instagram amemjibu Mwijaku. Baada ya interview ambazo amezifanya Mwijaku kumhusu HARMONIZE akisema kwamba show mbaya, wimbo mbaya na vitu vingine kama hivyo, yeye hapa ABIKUBANGA amesema kwamba sisi tunaojua unatumwa umchafue Konde ili umtengenezee mpinzani wa utengeneze upinzani wa King na Sadala, ila hautaweza na dawa yako iko jikoni, muda si mrefu na sisi pia tutakuchafua, kaa tayari. Umeona, hicho ni kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA. Lakini pia vile vile kuhusiana na show kwa ujumla, ABIKUBANGA anaonekana kwamba alivutiwa zaidi na kitendo cha kuonekana kwa HARMONIZE na Rayvanny wakiwa na perform pamoja. Ni moja kati ya vitu ambavyo ABIKUBANGA ilikuwa inaonekana wazi kwamba alivutiwa navyo. Sasa ngoja tucheki comment ambazo zimetokeza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo amezungumza ABIKUBANGA kuhusiana na show hiyo ya HARMONIZE. Kuna mtu amesema kwamba bwana, nimekuelewa sana mkuu. Kuna mtu hapa amecomment hapa, amekuja ameandika kwamba haya bwana, baadaye ABIKUBANGA, kwa sababu kwamba ulichokizungumza ni uhakika, hakuna chochote ulichokosea. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli mimi show nimeipenda sana. Huyo anaitwa Aisha Saidi 8102. Kuna mtu hapa amekuja amecomment akasema bwana, show kweli ilikuwa mbaya. Kwa sababu bwana, jinsi ulivyomaliza ina maana kweli kabisa ameharibu, maana kama umemtetea fulani hivi. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na mazungumzo au kuhusiana na utetezi wa ABIKUBANGA kwa HARMONIZE kwa show jinsi ilivyokuwa siku ile ya Yanga Day au siku ya kilele cha wiki ya wananchi. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, tuwekee maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.